Ali Kiba amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa vipande vyake vya interview ambavyo amezungumza na waandishi wa habari mara tu baada ya kutua nchini Kenya usiku wa kuamkia leo. Na sasa location yake Ali Kiba inasoma Kenya, kwa maana kwamba kuanzia tarehe 11 Disemba, anazungumzia siku ya kesho, ataanza rasmi tour yake ya albamu yake mpya ya The Only One King. Sasa kupitia hiyo interview kuna mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia hata Harmonize, kutokana na maswali ambayo amekuwa akiulizwa ama alikuwa akiulizwa na wale waandishi, na majibu yake ndio aliyofanya watu wafunguke zaidi huko mitandaoni na kusema bana, we ni namna gani, vipi bana mzee baba, kwamba kwani wewe dini yako inaruhusu kufanya mziki ama unajiona ni mkamilifu sana hapo ulipo mpaka kuwa ignore wenzako kwa vitu ambavyo wanavifanya ama ni vipi? Ni katika kujibu swali ambalo aliulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz. Unafahamu Diamond Platnumz siku za hivi karibuni amefungua ile belt, yani Wasafi Belt. Unafahamu ni michezo ya kubashiri, design fulani hivi kama kamali. Sasa kwa upande wake naye Ali Kiba ameulizwa kwamba je, na wewe una plan ama una mpango wa kufanya ama kufungua kitu ambacho kama kile ambacho amekifungua Diamond Platnumz? Hii akaulizwa kuhusiana na ile Wasafi Bet. Sasa kitu ambacho amekijibu ndo kimezua mjadala. Yeye alijibu anakuambia kwa bahati mbaya dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond. Katika hilo swali kwamba je, naye ana mpango huu wa kufungua belti kama ilivyo kwa msanii Diamond Platnumz, yeye akajibu kwamba dini yake haimruhusu kufanya hivyo. Dini yake ni ya Kiislamu na hata Diamond Platnumz pia ni Muislamu. Sasa ile michezo ya kubashiri unafahamu kwa watu wengine huwa wana, yani kuna wengine hawaielewi ama hawaamini katika kile kitu, huku kuonekana ama kudhihirika kwamba ni kama ni dhambi fulani hivi, kwamba unabashiri ni kama mchezo fulani hivi wa kamari ambao si mzuri na baadhi ya dini haziruhusu. Sasa mara hivi alivyosema yeye kwamba kwa bahati mbaya dini yangu hairuhusu, sasa sijajua dini ya Diamond. Watu wanasema acha dharau kijana, hizo ni kama kejeli, na maana wewe Ali Kiba mpaka leo haujui dini ya Diamond Platnumz, si Muislamu. Na wengine wanasema hakukuwa na sababu ya wewe kujibu hivyo, ungetoa tu sababu kwamba oh, sijawaza ama sijafikiria ama nini, lakini kusema kwamba dini yangu hairuhusu sijui, kwa upande wake kidogo imetengeneza kitu fulani hivi kutokana na hilo jibu. Yaani ukijaribu tu kulisikiliza namna ambavyo alivyotamka. Actually dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond Platnumz. Amejibu kitu kama hiko, na tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye ni Muslim pure kabisa. Sasa watu wakamwakia Ali Kiba na kumwambia kwamba inakuwaje unasema kwamba dini yako hairuhusu kuanzisha bata? Je, vipi kwa upande wa mziki? Hiyo kazi ambayo unafanya mziki, je, sio dhambi? Dini yako inaruhusu wewe kuimba Bongo Flava? Ikiwa ni Muislamu pia ambao umeshikilia dini vizuri, kwa nini usiimbe nini zinaitwa nini kaswida? Kwa nini usiimbe nyimbo nyingine za kumtukuza Mwenyezi Mungu? Hizo unazoziimba, unazoziishi ndio sheria ama dini yako inaruhusu kufanya hayo? Watu wengi sana wamemwakia mara tu baada ya kusema kwamba yeye beti hapana kabisa. Yani betting, mambo ya betting dini yake hairuhusu. Sasa hajajua dini ya Diamond Platnumz kama inaruhusu, ndio maana ameamua kufungua hiyo Wasafi Bet ama ni vipi? Na ni kweli siku za hivi karibuni aliitambulisha ile kupitia Instagram, Wasafi Bet na kadhalika. Watu wakasema da, ni jambo zuri, unaendelea kuinvest. Haya, huku sasa watu wamekuja kumwakia kwa bahati mbaya dini yangu hairuhusu, sijui dini ya Diamond. Huyu hapa akasema kwamba sasa kwani uongo, yeye ni Muislamu na anaijua dini yake, kamari au riba ni haramu katika Uislamu. Amezungumza hivi katika upande wa comment. Huyu amecomment anasema, yani tuseme anamsupport Ali Kiba katika jibu lake alilolisema, kwa maana kwamba hajasema uongo, yeye ni Muislamu na anaijua dini yake, sheria taratibu za dini anazijua kwamba kamari ama riba ni haramu katika Uislamu. Huyu anasema dini yako hairuhusu vitu vingi tu, mbona unavifanya Kiba bana?
Anamaanisha yani dini yako ya Kiislamu sio kwamba betting tu ndo hairuhusu ama kamali tu ndo hairuhusu, lakini vitu vingi hairuhusu, na mbona umekuwa ukivifanya? Kwa kuna watu wengine wameignore ile jibu lake, kuona kwamba hakukuwa na sababu hata yeye kujibu hivyo. Angejibu tu kitu kingine angeeleweka kwamba kama ndo vile najua sawa sio mkamilifu, lakini ngoja tupunguze punguze yale ambayo yanaweza kuepukika. Kuna wengine wanasemaga hivyo kwamba da, kuokoka jamani, hapana kabisa. Kuishi ndani ya sheria za dini inakuwaga ni vigumu, ila tu tunajaribu kupunguza punguza ile dhambi tuseme zipungue. Wengine wanasemaga hivyo jamani, jamani, jamani. Anyway, huyu ni Alikiba sasa. Comment nyingine huyu anasema sipendi mtu anayejiona kama malaika, kwani dini yake ni ipi? Huyu anasema huyu ndio king bana, kashamaliza hapo. Mwingine akasema unafikiri kufungua betting kama kufungua baa sio? Ukiwa na hela za michongo siku ya kwanza tu watu wanakuotea, wanapiga mtaji wote. Nataka niingie dini ya Ali ambayo Bongo Flava sio dhambi. Huyu anasema huyu jamaa bana ubongo wake. Mwingine akasema mweu huyu, wapi dini yako inaruhusu kupiga mziki na kukata viuno? Unajifanya unaijua dini kumbe kichato. Huyu anasema msiwe na memsonya hapo. Hiyo dini ndio inaruhusu mziki. Anasema vijana tutafute hela ukubwani, tusiwe na makasiriko kwa wadogo zetu waliotupita. Ehe. Fikra mpaka uwezo, kifikra mpaka uwezo. Huyu anasema huyu mwamba hana upeo wa kujibu maswali kabisa yani. Huyu anasema kwa hiyo huyu jamaa kuimba dini yake inaruhusu. Huyu anasema yani sijawahi kuona Alikiba akijibu mtu vizuri kama hivi, safi sana. Haya. Mwingine akasema nilitegemea jibu kama hilo King, dhambi nyingine zinaepukika, msiendekeze dhiki kwenye mambo ya kiimani. Haya. Kwa kumbe kuna uwezekano wa kufanya kile kitu ambaye labda kile ambacho hakiepukiki, kwamba yani kwa mujibu wa comment yake kwamba dhambi nyingine zinaepukika. Maana kwamba unajua kabisa kwamba hiki hakina ulazima mimi kukifanya kitanitia dhambini, basi na kiacha sikifanyi. Hapa anasema kumbe dini yake inaruhusu hiyo miziki anayoimba. Kwa wengine ni kama ameona kama anazingua kwamba dini yako hairuhusu wewe kuanzisha betting ama hizo kamari ama nini. Sasa vipi kuhusiana na mziki? Breach unazoziweka kichwani, viuno unavyokataga stage na kadhalika. Je, wewe ni mkamilifu kiasi hiko kwamba yani hivyo ama ndo kupunguza punguza? Huyu hapa anasema huyu jamani fala sana. Hivi SportPesa ya Mkristo ama sema anaulizwa lingine anajibu kijinga, alafu anaondoka. Kwani angesema tu sitofungua, labda atafungua biashara nyingine, yeye anajibu kolo tu. Wao wanasema na mziki wa dunia je, ukiwa huna vumilia tu. Wengine wanafikiria labda pengine ame comment ama amejibu hivi kwa sababu tu wale ambao wanahusishwa hapo ni amempita tuseme kimziki, kimafanikio, kiivo. Oh, ndo maana yani amejibu hivyo. Mwingine anamwambia vumilia, tutafuta hela zaidi kuliko kuwajibu wenzio kwa makasiriko kiasi hiko. Kwa Alikiba bana anakuambia dini yake hairuhusu kufanya betting. Sasa sijui dini yake Diamond Platnumz. Kwa upande mwingine huku amekana kwamba Harmonize sio rafiki yake. Yani Harmonize sio rafiki yake kutokana na kile ambacho Harmonize amekizungumza siku ya hivi karibuni. Aliweka mambo mengi sana wazi yaliyopita wakati alipotoka ama kuondoka kwenye record label yake ya zamani, huku Alikiba akaulizwa pia kwamba kusema yani kuhusiana na hilo. Kwa Alikiba alijibu, yani mwandishi aliuliza Alikiba, ukiwa kama rafiki wa karibu na msanii huyo, kama suala hilo umeliona kama lipo sawa au alikosea kulifanya. Yani mwandishi alimuuliza kwa habari ya kwamba vile ambavyo alizungumza mambo mengi sana pale airport. Kwako wewe msanii ambaye tuseme ni mkongwe, afu Harmonize kwako ni kama mdogo wako ama ni vipi? Kwa wewe, kwa namna yako wewe unaliona hili jambo alilolifanya ni zuri, ni sahihi kwa vile kuzungumza yale mambo hadharani, ikiwa kama, yani mwandishi alitumia hivyo kwamba ikiwa kama rafiki wa karibu na msanii huyo, yani kwake swala hilo umeliona liko sawa? Na maswali mengine. Yeye alichojibu Alikiba alisema kwamba Harmonize sio rafiki yangu wa karibu na wala sio rafiki yangu. Mimi nimekutana naye mara moja tu, lakini vile vile nisingependa kuzungumzia kwa sababu hatuna mazoea na ni msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri Bongo Flava. Alimaliza hivyo akimaanisha kwamba yeye hana urafiki wowote na Na Harmonize, na aliwahi kukutana naye mara moja tu, hana ukaribu wowote ule, na hata asingependa kuendelea kuzungumzia hilo kwa sababu hana mazoea na yeye, ila tu ni msanii mwenzake Mtanzania ambaye anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwa upande wa Bongo Flava, kwamba hivyo yani anawakilisha vizuri Bongo Flava kama Liza Cole. Alikiba amekiri kwamba Harmonize si rafiki yake. Hivi kweli? Ngoja tuende turudi. Kiachana na haya maswali mengine ya waandishi hao ambao wamekuwa wakimuuliza. Sasa hivi kweli katika harakati zako, pita pita zako, ushawahi kuona urafiki kati ya Alikiba pamoja na Harmonize mpaka leo hii aulizwe kitu kama hiko alafu wajibu hivyo? Kwa maana kwamba labda tungekuwa tunajua ni mtu ambaye kweli kabisa yuko DP, yuko rafiki yake, yani hivyo na urafiki na Harmonize, basi tungesema kabisa kwamba Alikiba hapa amekana. Lakini kwa kitu ambacho amekisema, alafu kijaribu kurudi nyuma kwamba hatujawahi kuona ukaribu wote kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, kwa Alikiba huenda anaweza akawa sahihi kutokana na majibu yake, japokuwa ndo hivyo mapokeo huwa ni magumu sana katika kupokea kitu. Ndo hivyo, wengine wanamwambia ni mnafiki, wengine wanasema hivyo hivyo, hajawahi kujibu kistaarabu na kadhalika. Sasa wewe mtazamo wako ni upi katika haya yote? Alikiba alivyojibu kwamba dini yake hairuhusu kuanzisha betting, sasa hajui kuhusiana na dini ya Diamond Platnumz. Dini ya Diamond ni Muslim. Muslim pure kabisa yani. Kwa hiyo yeye anafanya mziki na anafanya mambo mengine hayo ambayo anafanya na kuanzisha hiyo bete. Huku Alikiba akikwambia dini yake hairuhusu kabisa. Hata unamuuliza, je, hayo yote ambayo unayafanya wewe yanaruhusiwa na dini yako kuimba huo mziki wa kidunia? Eh bana, kukata mauno stejini, hizo breach kichwani, mambo mengi sana ambayo unayafanya hadharani na tunayaona. Je, dini inaruhusu kufanya hivyo ama ndo unapunguza vile vitu ambavyo vinaepukika? Haya, drop comment yako niambie hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.